Mo, huu ni upumbavu gani ambao mnafanya ofisini kwangu? Yaani wewe sasa akili zako zinaacha vitu vya kipumbavu tu. Kule ofisini unachelewa, unafanya kazi ovyo ovyo, kumbe unaendekeza tu upumbavu. Nifuate.
Bado nangoje, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Bado nangojea, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Matatizo ameumbi.
We chizi wewe, mbona umekuja na masinglendi kama baba mwenye nyumba? Na hivyo vitafuno nilokuagiza viko wapi? Mbona umechelewa kurudi?
Shemeji, bora hata ushukuru nimerudi hapa. Maana sasa hivi mngeniita jina jingine marehemu. Watu wanakaba usiku, ila mimi nakaba mchana. Kweupe. Kuna jamaa mmoja hivi anavaa vinguo vya kuchanika chanika hivi, kaziba jicho moja hivi kama anamkonyeza demu. Kanikaba. Kachukua shati yangu kama unavyoniona hapa, sina mia.
Hivi wewe katika wanaume na wewe utasimama? Cha kukushauri tu ni heri ujiite Hadija.
Ah! Mbona nichanganya? Akati unajua kabisa mimi nina kitu wewe hauna. Kama unabisha shemegi, twende ndani uone kelele zako utakazopiga huko. Lazima uite majirani waje kukuombea.
Liangalie kwanza. Limekaa kali boya boya. Kupalamia tu majumba ya watu. Shauri yako inapoelekea utabanduliwa nakwambia.
Ah, banduliwa mistika. Hebu rekebisha kauli basi. Alafu haya matusi yako sasa yashanichosha. Mimi siko.
Wewe panjuani wewe? Wewe.
Kaka jambazi. Kila kitu kule nimekupatia. Nimekwambia niachie haya masikio yangu kwa sababu nataka nisikie kila kitu. Hata mademu wanatongoza akiwa wananijibu mimi nasikia.
Wa sisteri, mbona kama hivyo seli chochote? Nani huyo?
Ndugu yake Mo, si ukalitoa wapi? Ana kazi ya kung'ang'ania tu majumba ya watu. Si uondoke?
Ah. Unanifukuza hivyo?
Ah. Yaani hapo ishakuwa bado. Yaani bado bado listo. Si unajua zile. Yaani ndili lishaingia mchanga. 1 2 3 nimekuja kitinta, si unajua kwa mlamu wangu. Ni mkinde basi umtisheti nikinde hata milioni 3. Si unajua zile. Eh. Kumbe najua na bwana mkubwa. Mbona noma tena? Sema baridi kisela sio kesi. Hapo nyuma nitamalizana na mlamu wangu au vipi? Wa bichi boy shika wewe.
Ah. Umenirudishia?
Nyoko.
Hii shati nilikuwa naipenda vibaya. Hii ndio shati yangu ya mtoko. Nikiingia pale kitambaa cheupe mademu wote wa kwangu. Huwezi kuamini. Wewe mwarabu, mwarabu wewe.
Wasikie wewe. Kunguru mweupe sijui wa India sijui ndio ina magani vipi toka Zanzibar kuangalia wewe. Wa hii da alafu hii shule. Tinta macho macho. Sio kila njia unayoiona kachukua baridi unapita pita wewe angalia nyingine ofisi za watu mchizi boti. Tunauza roho kitasi shika baridi. Wewe unasema nini? Sisteri, mimi mguu kufutika, si unajua. Sema mlamu akirudi mimi nitaingia hata baadaye mradi alipe hata sala zangu. Shika baridi au vipi?
Kaka jambazi, siwezi kufanya kazi huko.
Hi? Wewe unaweza kazi?
Mwenyewe ni mtu wa kazi. Sina kazi. Ukinipa kazi nafanya kazi.
Ah, kwa kazi kazi. Yanta yanta au vipi?
Yeah.
Habari nilisema shipapi.
Wapi?
Ah, hizo hapo hizo. Wewe mboi wewe kazi unaweza. Unaweza kazi. Baridi hizo hapo au vipi? Sema nini ndo kama hivyo zingatia.
Baridi.
Umeona? Ameamini kaka kwa mimi kidume.
Shangingi wewe. Shauri yako. Una lolote.
Salamu. Ngoja nivae shati langu hili. Ngoja bwana. Mnanuka bangi, jamaa kakiwasha yule. Ngoja nikabadilishe chai.
No. Ni ujinga gani ambao ulikuwa unafanya pale? Kwa nini kila siku unakuwa ni mtu wa kujishusha tu? Hauoni kwamba pale ni sehemu ya kazi? Unaenda kufanya mambo ya kipumbavu, lengo lako nini? Unitie aibu, si ndio?
Hapana bosi wangu. Yaani ni Anifa tu ndio. Yaani Anifa.
Anifa nini bwana, unaona mambo ya kipumbavu? Alafu unapenda sana kujitetea wewe. Yaani vitu unafanya wewe alafu unapenda sana kujitetea. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Nimeshakuona mara nyingi sana, lakini bado unaonekana kwamba hautaki kunisikiliza. Awamu hii endapo ukirejea tena kufanya huu upumbavu wako na kufukuza kazi. Nafikiri unajua sana. Uwaga sitanii kwenye mambo yangu. Sasa wewe endelea kurejea upumbavu wako alafu uone.
Lakini bosi wangu, mimi sijafanya chochote kila cha Mungu. Yaani
Yaani nini nini bwana, hata unachokiongea kisikilikani. Unaongea tu pumbavu, yaani nini nini nini? Nisikilize nikwambie. Fuata nilichokwambia. Sasa wewe jifanye mjeuri, urejee tena alafu uone nitakachokufanya. Hebu ondoka hapo, kaendelee majukumu yako.
Bado nangoje, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Bado nangojea, sichoki kuvumilia,
Ondoka hapa. Yaani jitu zima akili halina.
sina jinsi nitazoea.
Lione vile lilivyo kwanza.
Matatizo ameumbiwa binadamu.
Kwanza mimi nifurahi kwa kuitikia wito wangu. Kiukweli nimejisikia furaha sana. Ila kuna kitu mimi nataka nikwambie. Najua kwamba wewe ni mfanyakazi wangu na nimekuajiri kwenye kampuni yangu. Lakini kitu ambacho hakifichiki, unajua kabisa kwamba kiwango chako cha elimu kilikuwa ni kidogo sana. Ila siku ambapo umekuja kuomba kazi ofisini kwangu, kiukweli kuna kitu kingine ambacho kilinishawishi sana. Nikaona vile vyeti vyako havina thamani kwenye kampuni yangu. Uwepo wako tu kwenye kampuni yangu, nikaona tayari kwamba kampuni yangu inaenda kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo nimeona bora leo nikuite hapa nikwambie ukweli ambao upo ndani ya moyo wangu, kwa sababu nikiendelea tu kukaza hivi na kukuona unatembea tu mitaani, unajua wewe ni mzuri sana, wanaweza katokea watu wengine wakaniwahi, baada ya hapo nikaja nikapata ugonjwa wa moyo. Kiukweli Anifa, mimi nakupenda sana, na hii ndio sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nikupatie kazi kwenye ofisi yangu, na nakuahidi kama endapo ukinikubalia, hakika utakuwa na maisha bora sana, kwa sababu mshahara ambao nitakuwa nakulipa kwa mwezi kwa sababu ya kufanya kazi kwenye kampuni yangu nitakuongezea mara mbili yake kwa kunikubalia na kukubali kuishi na mimi kama mpenzi wako. Nakuomba sana nikubalie ombi langu.
Sawa bosi wangu, mi nimekuelewa, ila nilikuwa nahitaji muda kidogo.
nifikirie ili nikupe majibu mazuri ambayo yanaridhisha, kwa sababu naweza nikakwambia ndio, lakini kwa upande mwingine ukawa ni uongo, ama naweza nikakwambia hapana, lakini ikawa ndio. So jaribu kunipa muda kidogo, na nitakupa majibu mazuri.
Unajua siku zote wanawake wazuri na wenye misimamo kama wewe huwaga kurupuki kwenye kutoa majibu. Kitu cha mwanzo kwanza, mimi nimependa msimamo wako. Na niseme tu ukweli, mimi nitakupatia muda wa kutosha kwa sababu sina lengo la kukuchezea na malengo mazuri na wewe. Kwa hiyo kuhusiana na swala la muda, wewe ondoa shaka. Unajua Nifa, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani laiti kama Mwenyezi Mungu ananiambia ota ndoto yako ya mwisho, basi mimi ningeota ndoto ambayo mimi na wewe ndio wewe watu wa mwisho kuishi duniani, kiasi cha kwamba kusiwe na watu wengine wote, tubakie tu mimi na wewe. Kwa hiyo kuhusu hilo wewe usijali, mimi nitakupatia muda, ila nakuomba tafadhali sana usije ukanipa majibu ambayo yakaenda kuumiza moyo wangu, kwa sababu nakupenda sana. Kaa fikiria, alafu nipe majibu ambayo yamenyoka, ambayo yanaweza kuridhisha moyo wangu.
Sawa bosi wangu, mimi nimekuelewa.
Sawa, kama umenielewa vizuri, kwa hiyo kuwa na amani. Chochote ambacho utakachosikia hapa sasa hivi, ukitaka kunywa chochote wewe agiza, ukitaka kula chochote wewe agiza, mimi nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa?
Sawa, asante.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe.
Yaani mtoto mrembo, mimi sijakupata bado, nataka umpatie penzi uibwege. Nitakufanyia figisu mpaka utakuja kwangu tu kupitia huyu ubwege wako.
Bosi, nimetoka ofisini kwako pale lakini sijakukuta, ila sekretari wako kaniambia kwamba umekuja kupata lunch hapa. Wale jamaa wa bandarini wale wamenipigia simu sasa hivi kwamba mzigo tayari ushafika. Kwa hiyo nahitaji saini yako wewe na meneja Mo ili niweze kuwakilisha zile document.
Safi sana Anodi. Kiukweli moja kati ya wafanyakazi wangu ambao wanategemea sana kwenye kampuni yangu, basi kwa sasa naweza nikasema wewe ni namba moja, kwa sababu Mo sasa hivi simuelewi kabisa, ana mambo mengi sana ya ovyo. Na naomba nikwambie kitu kimoja, endapo ukiendelea kufanya kazi kwa bidii hivi hivi, ile nafasi ya Mr. Mo nakuweka wewe. Kwa hiyo ongeza jitihada ndugu yangu.
Nashukuru sana bosi wangu, na haya ni majukumu yangu, kwa hiyo natakiwa niyafanye kama inavyotakiwa.
Ah, wewe usijali, wewe tangulia ofisini, mimi nakuja sasa hivi kuweka ile saini.
Sasa bosi.
Mdogo wangu, nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie. Yule mwanaume unatembea naye ni mume wa mtu, na mtu mwenyewe ni mimi. Hivyo basi, ninakuonya, naomba uachane na mume wangu haraka iwezekanavyo kabla hakijakukuta kibaya.
Kibaya. Kibaya kipi hicho ambacho wewe unaweza kunifanyia mimi, ambacho mimi hapa duniani sijafanyiwa? Dada, nisikize kwa makini. Yule ni danga langu. Sina nielewa. Aliniambia mwenyewe hakuwahi kuwa na mtoto wala mke. Sina nielewa. Na sasa tuna mwaka mmoja tangia niwe naye. Wewe kama uko naye, wewe kama mimi tu. Wote hatujaolewa.
Yaani nikikuangalia na kuona binti mdogo ambaye hujui maisha ni nini, hujui mapenzi ni nini, hujui mahusiano ni nini. Halafu nakuonea huruma sana. Na ndio maana nimekuita hapa ili nikwambie ukweli tu, ili uachane na mume wangu. Usichokijua, mimi na mume wangu tumeathirika. Na hivi unavyotuona tunaishi kwa kutumia dozi.
Halo. Vizuri. Kama yeye alinificha kama mmeasilika. Sasa mimi mwenyewe nimeasilika vile vile.
Inaonekana mimi na yeye damu zetu zimeendana, ndio maana tunashindwa kuambukizana maradhi. Kwa hiyo kama uamini kama mimi mwathirika mwenzenu, subiri nikuaminishe sasa. Tulia.
Wewe vipi, kuna nini hapa?
Mimi sielewi. Kaanguka sijui.
Ah, hili ni tatizo, wewe ndio utatusaidia. Inabidi twende kwa mjumbe.
Hapana, mimi simjui huyu. Hapana.
Ah ah.
Niache, mimi simjui.
Najua utakuwa na hasira mpenzi wangu kwa kile ambacho kimetokea. Nikuombe tu radhi, naomba unisamehe.
Usijali kwa hilo, mimi nimeshapotezea
Na nimekusamehe tena, nimekusamehe 7 mara 70.
kwa hiyo kuwa na amani tu.
Asante sana Mo, hakika najivunia kuwa na mwanaume kama wewe, na sijakosea kabisa kuleta moyo wangu kwako. Najivunia kuhusu wewe.
Ah, asante sana, ila kwa leo hacha nikupe jibu lako tu.
Kwanza naomba tu nisamehe kwa sababu jibu langu nitakupa.
Nafikiri halitokuwa zuri kwako. Unajua nini Hanifa, mimi ni mume wa mtu, kwa hiyo nampenda sana mke wangu na sijaona njia yoyote ile ambayo naweza nikamsaliti mke wangu, kwa sababu ninampenda sana.
Na yeye pia ananipenda. Kwa hiyo siwezi nikamsaliti mpenzi wangu.
Labda mimi nikushauri kitu kimoja tu. Wewe kilichobakia sasa hivi, angalia mwanaume aliokuwa sahihi kwako. Nafikiri kama ukimpata mwanaume aliokuwa sahihi kwako, basi utayapeleka mapenzi yako vizuri sana kuliko kunifuata mimi Hanifa wakati mimi nina mpenzi wangu. Nikuombe radhi kwa hilo tu, mimi sitoweza kuwa na wewe Hanifa.
Hapana Mo, mimi siwezi nikakubaliana na hilo kwa sababu nimeshajaribu kila mara lakini imeshindikana. Jaribu kunielewa, nitakuwa hata spare tairi, ili mradi tu uniite hata baby, honey, mimi nitaridhika tu Mo. Please, nakuhitaji jamani, usinifanyie hivyo.
Hivi unajua dhambi ya usaliti ambao ukimsaliti mwenza wako ambao uko naye kwenye ndoa, unajua madhara yake ni ipi kwa Mungu?
Hanifa, mimi sitaki hiyo dhambi nifikie,
Kwa sababu ni hatari sana kama nikifanya hivyo, na ndio maana najilinda mimi kama mimi, sitaki hata kidogo kufika huko. Kwa hiyo nachokuomba tu,
usije ukanitafuta na wala usije ukasema tena kama unanihitaji.
mimi nina mwanamke wangu nampenda, tena nampenda sana. Naomba nikutakie siku njema.
Halo, halo. Hii haijaisha mpaka iishe. Siwezi nikakuacha wewe mwanaume, lazima wewe wa kwangu.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe.
Sarungi. Mwanangu Sarungi umeniua.
Sasa binti, ukilia hivyo tutamaliza hii kesi? Nyinyi mmekuja hapa tuongee ili tuelewane, tujue nini tatizo kati yako wewe na huyu. Haya binti.
Mjumbe, huyu dada alinipigia simu. Alivyonipigia simu, alikuwa anataka tukutane ili tuongee. Umeona? Mimi nikamkubali tukakutana. Tulivyokutana anaanza kuniambia niachane na mtu wangu. Wakati mtu wangu mimi aliniambia hana mtoto wala mke. Na isitoshe akaanza kuniambia ameathirika, na mimi nikamjibu pia mimi nimeathirika pia, nikamuonyesha na ushahidi vizuri. Nimeshangaa ghafla mtu kadondoka chini, kazimia. Ndio mimi nikaanza kushangaa mtu vipi?
Wewe kumbe wewe ndio umempigia simu mwenzio haje muongee. Sasa kilichokupelekea mpaka unazimia ni nini?
Mama, naomba tu nikwambie kitu. Nimemwita huyu binti si kwa ubaya, kwa wema tu. Nimwambia achane na mume wangu, na nimwambia kwamba mimi nimeathirika, sijaathirika mimi na wala situmii hizo dawa. Nimemwita huyu ili nimwambie hivi ili achane na mume wangu. Na hivi mnavyoona hapa nina ujauzito wa miezi 3 ambao ni wa Sarungi.
Wewe binti, huyo unasema bwana wako una muda gani tokea ukutane naye?
Mwaka kasoro mwezi mmoja.
Mwaka na mwezi mmoja
Kasoro mwezi mmoja.
kasoro. Mmekutana naye kimwili mara ngapi?
Mara nyingi tu. Sasa mbona unaniuliza kama hivyo?
Mimi naona hapa kuna kitu kinaendelea baina yako wewe na huyu, na tatizo hili atakaye kuja kuliamua ni huyo mwanaume na sio nyinyi. Sasa nampigia simu aje hapa, ndo atakayeongea yote.
Halo?
Samahani, nakuomba uje hapa nyumbani kwangu haraka sana, kuna tatizo limetokea. Naomba uje sasa hivi.
Sawa mjumbe, nakuja dakika 2.
Sawa.
Vipi kipenzi?
Ah, samahani sana mpenzi wangu. Mjumbe amenipigia simu ameniambia kwamba kuna tatizo kidogo. Kwa hiyo wacha niwahi, ila sitokawia, nitarudi muda si mrefu.
Kwa hiyo
Babe, wewe unanijua mimi. Sawa, sinaga mambo madogo. Chumba kipo tayari, mimi nimeshalipia. Wewe ukimaliza kula hapa, jichimbie ndani. Chochote unachotaka wewe agiza. Mimi nikirudi na clear kila kitu. Baada ya hapo tutaenjoy mpaka asubuhi, kwa sababu siku ya leo hii nimeandaa kwa ajili yako.
basi sawa, nakupenda.
Nakupenda pia. Yaani haujanizidi au nifikia hata kidogo upendo wangu. Ila naondokaje basi bila hata kuniaga? Nilishe basi hata kidogo ni mradi niridhike.
Basi sawa baby, kuwa makini.
Kwali mke wangu kupata nafasi ngumu sana. Namba yako wewe ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Ya, baadaye basi. Kwa makini.
Bado nangoje, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Bado nangojea, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Matatizo ameumbiwa